Waziri wa Kawi Davis Chirchir amesema kuwa serikali haina uwezo wa kudhibiti bei za mafuta kutokana na kuendelea kupanda kwa bei ya dola dhidi ya shilingi ya Kenya, jambo linalolazimu kupandisha bei ya bidhaa hiyo muhimu ili kupata mafuta katika soko la kimataifa. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kawi, Chirchir amewataka Wakenya kuwa na subra kuhusiana na bei mpya za mafuta, huku serikali ikijitahidi kuhakikisha kwamba inatafuta suluhu ya kudumu.
Saa chache baada ya mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta na kawi nchini EPRA kutangaza bei mpya za mafuta kwa kiwango kikubwa nchini, waziri wa kawi nchini Davis Chirchir ameonekana kutetea hatua hiyo kwa kile anasema kuwa serikali haina uwezo wa kudhibiti bei hizo kutokana na kupanda kwa dola, miongoni mwa changamoto zingine, akisema kuwa serikali inalazimika kupandisha bei ya mafuta ili kumudu bei ya bidhaa hiyo katika soko la kimataifa.
Pricing of the product is an international OPEC pricing that we really don't have much control about, like Kiptoo has explained. But we'll continue to work to make sure that whereas the pain on petroleum will drive inflation up, we will seek to see how we can reestablish the stabilization fund.
Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kawi, Chirchir amewataka Wakenya kukaza kamba kwa miezi kadhaa, akithibitisha kauli yake waziri wa viwanda na biashara Moses Kuria aliyesema kwenye mtandao wake wa X miezi mitatu ijayo bei hiyo itaendelea kupanda, huku akijitetea kwa kusema kuwa Kenya imejaribu pakubwa kuwakinga Wakenya tofauti na majirani kama vile Tanzania.
It's just unprecedented, and I wish it was still possible to subsidize until, of course, we had some covenants with IMF. But suddenly the pain is heavy. It's not going to be easy. But luckily, because of our G2G, we have been able to go back to, in the last 2 weeks when we noticed the trend was going off, we went back to the international oil companies and negotiated to bring down the freight and premium.
Wabunge wakiibua maswali makali kuhusiana na mpango wa serikali kwa serikali wa kununua mafuta.